Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA ndugu Yusuf Juma Mwenda amesema mashirikiano kati ya Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA na Bodi ya Usajili wa Wasanifu, Wahandisi na Wakadiriaji Ujenzi Zanzibar AEQSRB yatakuwa na umuhimu mkubwa sana katika kuhamasisha ulipaji kodi wa hiari.
Kwa hiyo mtakuwa pia mmetusaidia kuhamasisha ulipaji kodi wa hiari. Tunao wapitaji barabarani, kuna watu wanapita wanayaona haya mabango, watasoma hizo message. So you can see chairman na mwenyekiti, kwa hii act ndogo multiplier effect yake ni kubwa sana kwa kutoa elimu kwa Zanzibar. I say revolutionary. Na nyie mkitusaidia kuisimamia vizuri, impact yake kwanza, hakutakuwa na adhabu kwa watu ambao wanashindwa kukadiria kulipa kodi kwa hiari, lakini contribution yake kwa Zanzibar kukusanya kodi itakuwa kubwa, lakini pia na maendeleo yatakuwa makubwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Bodi ya Usajili wa Wasanifu, Wahandisi na Wakadiriaji Ujenzi Zanzibar ndugu Yasir Di Costa amesema mashirikiano kati ya ZRA na Bodi ya Usajili wa Wasanifu, Wahandisi na Wakadiriaji Ujenzi Zanzibar yatasaidia katika kutoa elimu kupitia mabango mbalimbali ya wakandarasi.
Kwa bodi za wakandarasi ambao wanaziweka katika maeneo ya ujenzi, ni vyema, na sisemi ni vyema, ni lazima kwamba katika maandishi, na kama hapo tunavyoona maandishi ya mwisho yataeleza kwamba tulipe kodi kwa maendeleo ya Zanzibar. Ndugu wananchi, tunaelewa kwamba kodi ambayo mnayolipa, awe mkandarasi, awe mtaalamu, awe mfanyabiashara au awe mwananchi, kodi hizi ndizo zinarejea kusaidia wananchi katika maendeleo. Barabara zinazojengwa, nyumba zinazojengwa, shule zinazojengwa, hospitali zinazojengwa, zote zinatokana na kodi za wananchi.
Naye mwenyekiti wa Bodi ya Usajili wa Wakandarasi Zanzibar amemwagiza mrajisi wa bodi hiyo kuanzia Jumatatu tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2024 atoe maelekezo kwa wakandarasi wote kuhakikisha chini ya mabango ya wakandarasi kunakuwa na ujumbe wa ulipaji kodi wa hiari.
Nimeagiza mrajisi wa bodi rasmi kwamba aweze kutoa maelekezo kwa wakandarasi kwa bodi letu, sehemu ya chini ya bodi iwe na ujumbe huu kwa lengo la kuhakikisha watu wanafahamu umuhimu wa kulipa kodi, na si wajenzi lakini wapita njia pia watapata kuona umuhimu wa kulipa kodi kwa maendeleo ya nchi. Kwa hiyo kama bodi tutafanya wajibu wetu huo, ukiacha wajibu wa kusajili, lakini na huu ni wajibu wetu pia kama wananchi, kama watumishi wa serikali kuhakikisha kwamba serikali inapata fedha kwa mujibu wa sheria kama vile ambavyo tunatakiwa tufanye hivyo.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.